Mchezo umemalizika siku ya leo, umepata ushindi. Matokeo ya leo umeyapokeaje? Anza majina.
Kwanza kwa majina naitwa Doto Mesha Kimatata, ni kapteni wa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini kanda ya Ziwa Mwanza. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuongoza kwanza tulipoanza mchezo huu salama mpaka tumemalizisha salama. Kimsingi tumeweza kupata matokeo dakika 90 moyoni na binafsi na furaha pekee ambayo mwisho wa siku sisi kama timu tunaenda kujitengenezea nafasi nzuri katika kombe hili na michuano hii.
Mmepata matokeo ya ushindi ya mabao mengi sana. Na ni kitu gani ambacho mmeweza kukifanyia mazoezi na kikaweza kuleta matokeo haya siku ya leo?
Nafikiri kitu cha msingi ambacho tunaweza kukifanya kila siku, sisi tumekuwa kila wakati tukiishi maisha ya mpira, kitu ambacho kinaweza kutusaidia kila wakati kuwa na muunganiko mzuri na combination nzuri hata wakati wa mchezo kuweza kufanya vizuri.
Naitwa Paulo Lazaro, kocha mkuu wa timu ya mpira wa miguu chuo cha mipango Mwanza. Leo ilikuwa ni mechi yetu ya ufunguzi. Tulikuja tumejipanga, tulikuja tuko vizuri na nilielekeza vijana wangu kwenye viwanja vya mazoezi. Namshukuru Mungu kwanza kwa sababu vijana wamepata maelekezo yote ambayo tuliyafanyia mazoezi, lakini pia sisi ni mabingwa watetezi, kwa hiyo kidogo tunakuja kwa ukubwa wake. Kwa hiyo tunajua kila mchezo kwetu utakuwa ni mgumu, kila timu itakuja kwa niaba ya kama fainali, yani kutukamia ile kama fainali. Kwa hiyo na sisi tumejipanga vizuri na tunahakikisha kwamba kadri muda unavyozidi unaenda na matokeo yetu tumepata leo yaendelee kuzidi kuongezeka kadri siku kwa siku. Mpira ni mgumu. Mpira ni mgumu. Mia magoli yameishia hapa. Siwezi jua tactics za mwalimu mwingine kwa sababu nakutana na makocha tofauti tofauti katika mashindano haya. Kwa hiyo sisi tunaenda kujipanga, tunaanza upya kabisa kwa sababu mpira uko hivyo. Mpira unaweza ukakalia umeshinda goli 8 ukaja ukakalia chuma. Kwa hiyo tunaenda kujipanga, mimi kila mchezo nachukua finali. Kwa hiyo naamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutapata matokeo katika mechi zijazo. Hamna timu inanipa wasiwasi kwa sababu timu zote zinazoshiriki mashindano haya ni timu za level ambazo ni za vyuo. Kwa hiyo na sisi wenyewe ni wanachuo na sisi ni miongoni mwa vyuo. Kwa hiyo hamna timu ngumu, lakini naamini mashindano ni magumu, hamna mashindano mepesi. Kila game naichukua finali na kila timu ni ngumu. Hata hao wameweza kujaribu lakini bahati haikuwa kwao. Kwa hiyo kila timu ikija tunacheza kulingana na timu husika. Asante. Waendelee kujitokeza kwa wingi timu yao, kama unavyoona timu yao inahitaji support yao. Kwa hiyo endelee kujitokeza kwa wingi. Mimi naamini tutawafurahisha siku kadri wa siku.
Ni kocha wa timu ya chuo cha afya Buhongwa Bukwas. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini Mipango wana timu nzuri na wana quality ya juu sana. Tulianza kwa kuwaheshimu, lakini tulivyobadilisha game plan tukaanza kuwasogelea kujaribu kama tunaweza tukapata kitu, ndicho kilichotufanya tukafungwa goli nyingi, lakini wana timu nzuri na sisi tuna timu nzuri. Mechi ijayo tutajaribu namna ya kurekebisha makosa ili angalau tupate matokeo mazuri. Nilipozidiwa ni fullback zao zilikuwa zinasogea sana na kuongeza namba ya washambuliaji kuwa wengi sana kwenye eneo langu, na kitu ambacho kilisababisha tukashindwa kuwazuia. Lakini nilipozidiwa pengine kwenye mbinu ni pale ambapo na mimi niliamua kuweka wachezaji ambao wanaweza kidogo wakanipa matokeo kwa maana ya wapishane, lakini quality yao na quality yetu ikapishana, kwamba wao wana quality ya juu zaidi, tukapata goli, tukapigwa goli nyingi. Ni mashindano mazuri sana, na kwa timu kama Mipango ambayo tumeiona, maanake ni mashindano yanayoenda mbali sana, yataibua vipaji vingi hata vya kitaifa. Na niwatie moyo mashabiki wetu wa chuo cha afya Buhongwa Bukwas, na tunajiandaa kuja kuwa na mchezo mzuri, tutarekebisha makosa, lakini tutakubali matokeo yatakayotokea.
Pili Deus Mungo ni mshabiki kutoka timu ya chuo cha Mipango kampasi ya Mwanza. Mchezo ulikuwa vizuri. Kwa mimi nimefurahi, nimeenjoy, timu yetu imecheza vizuri, imeonyesha weledi wa hali ya juu. Mashindano ya Chuo Challenge kwa mwaka huu yapo sawa, yani yako timu japokuwa na timu yetu, timu ambayo tulikuwa tunashindana nayo kwa leo na wao wamejaribu kuonyesha, lakini sisi tumeibuka kidedea. Timu zingine napenda kuziambia kwamba zinatakiwa ziwe imara kwa sababu zinashindana na wachezaji ambao kishoti tunajiamini kwa sababu tumetoka juzi tumechukua kombe la Tanzania nzima, tumechukua Mipango hapa. Kwa hiyo wanapokuja kushindana, yani wajua wanakuja kushindana na watu kweli, watu wasu ambao wanacheza mpira kama wanakula ugali.
Ni shabiki kindakindaki wa timu yangu ya Mipango, naipenda.
Mechi ilikuwa vipi ya chuo cha Mipango dhidi ya timu ya Bugaya?
Mechi ya chuo cha Mipango dhidi ya chuo cha Buhongwa ilikuwa ni nzuri sana kwetu kwa sababu tumeuona udhaifu wao ulipokuwa, na tunawaahidi kwamba tukikutana nao tena tutawaonyesha kwamba sisi ndio Mipango na kupanga ni kuchagua. Kwa mwaka huu Chuo Challenge lazima Mipango tena tutachukua kombe kama mwaka jana.
Nani mchezaji wako ambaye kwa wewe kwenye timu yenu na ukimwona anacheza una enjoy na leo amefanya vizuri?
Mchezaji wangu ambaye nikimwona anacheza nakuwa motivated na wachezaji wawili. Kwanza nina kipa wangu. Ananimotivate sana kuingia uwanjani, pia naye mfungaji wetu bora Edwin.
Lakini ni neno gani ambalo unamwambia kwa mechi ya leo alivyocheza?
Kwa mechi ya leo kwanza nampa pole kwa sababu hakupenda kufanya kile kitendo na ameumia sana. Kwa hiyo nampa pole.
Asante sana. Kwa majina naitwa Joshua Swai. Mimi ni meneja biashara na masoko kwa kanda ya Ziwa. Na ndugu mwandishi, sisi tunaitwa Yas kwa sasa hivi. Zamani tulikuwa tunajulikana kama Tigo na Tigo Pesa ni Mixx by Yas. Kikubwa leo hii tuko hapa katika uzinduzi wa mechi zetu za kwanza kabisa za Chuo Challenge Cup ambao ni Yas Chuo Challenge Cup, ambapo tumeshuhudia mechi mbili ambazo zilizochezwa leo na tumeona mchezo mzuri ambao umeonyeshwa katika vyuo hivi vyetu viwili. Lakini kikubwa toka mwanzo kwenye haya mashindano sisi kama Yas tulikuwa ni tupo kwa ajili ya kusupport hasa vijana katika hawa vijana ambao waliopo chuo sasa hivi. Tupo katika kuwasupport katika talenti zao, lakini tuna kauli yetu ambayo tulikuwa nayo, tunasema anzia ulipo. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika level ambao wamefikia sasa hivi, kwa asilimia kubwa wapo kwenye kukamilisha ndoto zao. Kwa hiyo sisi kama Yas tupo kwa kuwasaidia kukamilisha ndoto zao, kwa maana ya kwamba kuwaweka wawe na uelewa kwanza kuhusu bidhaa zetu ambazo tulizonazo. Wao ni wanafunzi, tunajua kwenye masomo yao wanahitaji hasa kujisomea, kwa maana ya kwamba material mengi yanapatikana kwenye mtandao. Kwa hiyo tuna bando ambazo ni za bei nafuu kabisa ambazo zinaendana na wanafunzi, lakini pia tuna simu ambazo wanaweza wakazitumia katika kujisomea. Lakini vile vile pamoja na hapo ni kuendelea tukukuza ile nje ya masomo, nje ya uwanja. Tunaamini nje ya uwanja wanavokuja wanakusanyika pamoja, ni muda wa kupumzika, kusahau kidogo masomo na nini, lakini wanapokusanyika tunajua ni muda muhimu ambao wao wanaweza wakapata opportunity ambayo wanaweza kutengeneza connection pamoja na wanafunzi wengine wa vyuo mbalimbali. Tunao vyuo mbalimbali ambao vinashiriki katika mashindano yao, kuna vyuo 16. Kwa hiyo tunaona ni fursa mojawapo ambayo ni fursa kubwa sana kwa wao kuweza kujuana, kutengeneza maelewano na baadaye, kwa sababu tunasema wanaanzia hapa, baadaye wanaweza wakafika mbali kwa hapa tu walipokutana, huko mbele wanaweza kushirikiana. Lakini kikubwa ndio hicho, tupo kwa ajili ya kuwasupport wanafunzi wote ambao ni wa vyuo vilivyopo kanda ya Ziwa, waweze kufurahia mbali na masomo, wafurahie pamoja na kufurahia huduma zetu ambazo zinazopatikana hapa hapa uwanjani.
Sasa mashindano haya ya msimu huu na mashindano mengine yaliyopita, hii ya msimu huu yana tofauti gani na mashindano mengine yaliyopita? Kitu gani ambacho umeboresha zaidi?
Kusema kweli, kwanza ukilinganisha msimu uliopita, msimu huu kwanza tuna vyuo vingi zaidi. Tukiona msimu huu kuna vyuo 16. Msimu uliopita ulikuwa na vyuo 8 nafikiri, vilikuwepo vyuo 8. Kwa hiyo unaweza ukaona vimeongezeka mara mbili zaidi. Lakini pia ile hamasa ambayo tumeileta sisi kama Yas. Tuna zawadi mbalimbali ambazo wanafunzi wanaoshiriki, tuna zawadi ambazo tunazitoa kwa man of the match ambaye amepatikana. Kwa mfano kama leo man of the match ambaye ameshinda magoli 5 ameondoka na GB za kutosha kabisa ambazo anaweza katumia kwenye masomo yake na nini na kujiendeleza. Kiukweli kwanza mashindano hayo ni kati ya mashindano ambayo ni bora sana, kwa sababu kwanza tunawaweka vijana pamoja. Yaani kitu kikubwa tunasema tunawaweka vijana pamoja, na katika swala ambalo ni la furaha na la kimichezo, kuna vitu vingi ambavyo vijana wanavyovipata Kutokana na haya mashindano. Kwa hiyo nadhani ni ile kuwaweka vijana pamoja, ushirikiano ambao ni mkubwa ambao wataupata kati yao na kuelewa mazingira tofauti ambayo waliopo. Kwa mfano mwanafunzi aliyoko labda tuseme Sauti au labda mwanafunzi ambaye aliyopo Makwish, kwa wanaweza wakashare experience ya mazingira ambayo waliopo, masomo waliopo. Kwa hiyo ni mashindano ambayo ni bora ambayo yanayowaleta vijana pamoja.